Rebeka, habari ya hapa, mnaendeleaje? Wenye nyumba wako wapi? Mbona nyumba imetulia namna hii? Imelda umemwona wapi? Shangazi Kipusa, sikiliza nikwambie, unasikia? Imelda amelala, amelala, amekasirika eh? Baba yake hana muda na yeye, akimwambia hiki baba yake anaondoka, anaenda anafanya vitu vingine eh? Yaani mamdogo amemwekea baba yake tu dawa, yaani ameenda kugeuza madawa. Sasa hivi kaka yako mume wangu Dorian, mume wangu wa zamani niseme, anafua, anapika, anaosha vyombo, yaani kazi zote za ndani yeye ndo anafanya. Amekuwa mfanya kazi, sijui yuko wapi eh? Mi mwenyewe nilikuwa nimekaa hapa tu, yaani natafakari, maanake mamdogo tajiri saizi anatufukuza wote huku ndani. He, umesema kakangu anafua? Anafuaje? Anapika, anaosha vyombo, kazi za nyumbani. He, mbona haya makubwa jamani? He, huyu bibi yaani mwisho wake utakuwaje jamani? Mbona mwisho wake nauona mbaya, atakufa mdomo wazi eh? Kwa nini anakuwa anafanya hivyo? Kwa nini anampeleka peleka kakangu? Yani kama kakangu sijui ni nini jamani, sijui alitoana wapi na huyu shetani, na ilaaniwe siku ambayo amekutana na huyu shetani, kwa sababu amekuwa chungu katika maisha yetu. Hata mama yangu alivyokufa, huyu ndo alikuwa chanzo cha mamangu kupata presha na kupelekwa hospitali. Shangazi Kipusa, wa unasema shetani? Yeah, mamdogo ni shetani, tena shetani lina miguu mingi. Manake mambo anayoyafanya mamdogo, yaani ukimwangalia leo na yale machacha yake yalivyopasuka, yaani miguu imeachana. Dorian leo amemsugua miguu. Si tumekaa tunaangalia, Imelda anamwambia baba wacha, lakini aache wapi? Acha acha, anamsugua hadi amempiga Imelda kibao kimoja. Unasemaje Rebeka? Amempiga Imelda? Nani amesema mpige Imelda? Nani yuko wapi huyo kakangu na huyo mke wake? Kibiriti ngoma, kazi kupepesuka pepesuka tu, sura imechachuka kama sijui kitu gani. Yaani huko anapofika kakangu tutashindwana, hata mimi mwenyewe nitamwacha, nitaenda na shughuli zangu, maana ili tatizo kalileta mwenyewe na atajua namna gani ya kulimaliza mwenyewe. Aidha yuko katika akili zake ama hayuko katika akili zake. Asinchanganye kabisa. Anampigaje mtoto? Shangazi Kipusa, na wewe ungekuwepo hapo ungepigwa. Wewe nenda zako tu, maana huku ndani saizi mambo yamechafuka, mambo yamekuwa ndivyo sivyo, mambo yamebadilika. Nimenyang'anywa nyota ya umama Dorian. Yaani mimi nilikuwa tayari Rebeka tajiri, saizi amenirudisha Rebeka maskini. Lakini kijijini sirudi, nirudi nikafanye nini? Nitakaa hapa hapa. Hata akinipa hicho chakula makoko, maanake mama mdogo tajiri kwa kutupa makoko hajambo. Baba, mi naona saizi nikutolee nguo unyoshe, yaani unyoshe kabati zima, nguo zinyoke tena zinyoke kweli kweli, kwa sababu najua una nguvu hizo bado eh? Au umechoka nikuache? Maanake mi najua hayo ndo mapenzi, kusaidizana eh? Wewe unafanya kazi na mi nafanya kazi.
Hakuna shida mama, hakuna shida mke wangu, leta ni pasi. Yaani hata ukiamua ulete za nyumba nzima, mi niko tayari na pasi. Niseme nini chini yako mama eh? Mimi sina la kusema, we leta tu, mimi ni pasi. Bado nina nguvu za kufanya kazi. Mke wangu akinituma kitu siwezi kukataa, nafanya tu, nafanya tu.
We unasemaje? Apasi apasi nini? Hayo magauni makubwa yanalia kama tarutete eh? Ndo unamwambia kakangu akapasi? Kakangu siku hizi amekuwa mfanyakazi, na asikia wewe una kazi ya kumfanyisha tu kazi, yaani kukupa mgongo kidogo, shughuli imebadilika eh? We mshirikina, umeanza namna hiyo, yaani umempotezea kakangu direction eh? Na nasikia mmempiga Imelda. Aliwaambia mumpige Imelda nani? Nani kawambia mumpige Imelda? Haya, wewe kiberenge, nani amekwambia uingie huku ndani? Unaingiaje ndani kwa kaka kwata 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 kwata? Unaingia bila hodi. Unajua mimi ni mama mwenye nyumba. Wacha nikupe taarifa sasa. Mimi sasa hivi ndo mmiliki halali wa nyumba hii. Nimeolewa, upo, tumeolewa. Na kama umekuta, nenda pale mezani sebleni, nimeweka cheti kopi cha ndoa eh? Sasa hivi midomo juu, sijui nini.
Mbayuwayu, hapa hakuna nafasi. Umesikia? Maanake nimeona sasa mnanipanda kichwani, mnanigeuza chini juu. Sasa nimeolewa na nakwambia kwenye hii nyumba utapaona pachungu na itakuwa mwisho wako wa kukanyaga hapa. Umesikia wewe? Kisurukende. Fanya uondoke na fanya uende. Huku ni chumbani kwa kaka yako na uwe na heshima na adabu debe.
Ondoka wewe bwana, mke wangu kasema uondoke. Unafanya nini hapa? Toka! Unakujaje chumbani kwata kwata kwata? Nini shida? Unakuja kufanya nini huku? Nenda, toka. Mimi sikujui kwanza. Mwangalie kwanza.
Amekuoa, umemlazimisha akuoe. Wewe nakwambia hata kama ungeolewa ukaolewa na dunia hii, moto nitakao kuletea hautojua ni moto aina gani. Na naona safari yako inaishia kulala barabarani, kwa sababu varangati nitakalolianzisha hapa haujajua unacheza na moto aina gani wewe, mali gani? Yaani hata kwenye hii nyumba hamtokaa, nitawafukuza kama paka wa shughuli. Hamnijui vizuri nyinyi. Huyo ni kakangu, lakini mkileta ujinga wote nawaona mnaishia huko barabarani. Na wewe kaka unasemaje? Yaani umekaa hapo kama zezeta kabisa. Toka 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 nini? Wewe una mali hapa wewe kakangu? Hujamwambia vizuri wewe mke wako? Kaa naye mweleze vizuri kabla sijaja na action, kwa sababu msimu unaokuja yaani wote mtalala huko barabarani. Na kwa taarifa yako, mimi sitishiki na ndoa, cheti cha ndoa, sijui kitu gani. Yaani mtaondoka wote wawili, wewe na huyo kakangu Dorian, ndo utajua Chantel ana roho ngumu kiasi gani. Au nijui vizuri? Si umemchanganya na madawa? Mtaenda naye huko mnakoenda, mkachanganyane vizuri. Najua utamwachia tu kwenye akili zake. Siku akili zikikukaa sawa, mali unazozigombania wala hata hazimuhusu huyu Dorian mwenyewe. Unazazaaga mwenyewe, unahangaika mwenyewe. Unafikiri umeshinda, ushinde wapi? Yaani unanipiga, unanipiga kabisa, yani unanipiga, unanipiga. Unajua mimi ni mama mwenye nyumba, eh? Unajua mimi ni mama mwenye nyumba, eh? Nimeolewa na Dorian. Sijaokotwa ukotwa kama mlivyozoea kusema nimeokotwa ukotwa. Umesikia? Toka ndani ya nyumba yangu. Toka ndani ya nyumba yangu, nimekwambia toka.
Haya, aliyekuambia uje umpige mke wangu ni nani? Unampigaje pigaje mke wangu? Eh? Unampigaje mke wangu? Unampiga mke wangu, unamuumiza. Unaumiza moyo wangu. Unajua namna gani ambavyo umeniumiza? Eh? Kwa nini umempiga mke wangu na unakuja ndani kwangu? Mgeni anakuja ndani kwangu anaanza kumpiga mke wangu. Hivyo unanijua vizuri mimi wewe?
Mimi sijui kama nakujua vizuri wewe au unayajua vizuri madawa ambayo umelishwa. Nakwambia, na ukija kushtuka kakangu, jioni yako imeshafika. Sikiliza, changamka, kwa sababu yaani nitawafukuza hapo nje wewe na huyu mke wako mpaka mkome. Yaani jua litakupiga, mvua itakupiga mpaka akili za kiwanaume zikukae. Uache kuokota okota takataka. Una kazi ya kuokota tu uko barabarani, ukikuta unabeba unabeba. Sasa akili itakukaa sawa. Utaanza kufikiria na akili, sio ufikirie na sehemu nyingine. Kaka, unanipiga. Yaani umefikia hatua ya kunipiga mimi. Unanipiga kwa sababu ya huyu takataka wako. Yaani anakufanya yaani unanipiga. Hey, kaka yangu utajuta. Haunijui mashetani yangu, haujui kichaa changu mimi nikipata kichaa. Utajuta, nakwambia kaka yangu. Nitasahau hata kama ni madawa umekula. Subiri nakwambia. Mpige baba, mpige tena, yani mpasue, kwa sababu huyo ana kimbelembele, yani ndo mbayuwayu ulikuwa nakwambia isifike hapa nyumbani kwangu. Mpige, mrukie, mng'oe hata hayo meno, pumbavu kabisa huyo. Kazi kuingilia ingilia katika nyumba za watu. Toka mwenda wazimu wewe.
Wewe, mimi sina undugu na wewe. Kama unampiga mke wangu, sina undugu na wewe wala sikujui. Sasa fanya uondoke. Mke wangu ameshasema hakutaki hapa. Fanya uende. Tena uondoke mapema, uende kabisa.
Sikiliza nikwambie kaka, mimi sijawahi kushindwa. Naitwa Chantel Gonzale, ni damu yako inatembea ndani ya mifupa yako, lakini nitakukomesha, nitakuonyesha kwamba mimi sijawahi kushindwa na wala sijawahi hata siku moja kutikisika. Umesikia eh? Sasa yani umepambana na umepewa dawa ambazo nahisi nitakuwa nimekula mimi badala yako wewe, kwa sababu mimi nitasimama kama mwanaume na wewe endelea kukaa kama mwanamke, na ukija kugutuka tutakuja kuongea lugha moja. Shangazi, ulikuwa wapi? Baba leo kanipiga afu kasema eti anijui mimi sio mtoto wake. Baba ana shida gani shangazi?
Mbona hivi? Shangazi. Chakulia. Haya, beba vitu vyako, tunaondoka. Tunaenda kule kwangu. Huku sasa hivi achana nako kwanza. Huku nataka nipafanyie renovation. Nataka nipatengeneze. Nataka nimtengeneze baba yako na mama yako wa kambo. Kwa hiyo haya, twende, wewe ndo begi langu. Fanya twende. Kwa hiyo shangazi, tunaondoka na baba, tunamwacha tu mama witch doctor, eh? Si tunaondoka naye. Nikamwambia baba apaki. Baba yako mwache, mtu mzima yule bwana we. Tunaondoka mimi na wewe. Au hutaki kwenda tena na shangazi yako? Unataka ukae hapa? Shangazi yako bouncer, nimekuja kukuchukua. Shukuru Mungu nimekuja kukuchukua. Wangekupiga ungeiva wewe. Na hivyo vimashavu vyako vilivyo na ulivyokuwa mwoga mwanangu. Yaani wangekung'oa hayo meno. Aya shangazi, lakini tuje tumfuate baba baadaye. Huyu mama witch doctor huyu ni witch witch. Usijali mwanangu, najua wewe mtoto wa baba, tutarudi baadaye, lakini kwa sasa hivi tuondoke, fanya haraka haraka tuondoke. Mambo yameshakuwa mengi humu. Shangazi Kipusa, unaondoka na Imelda, tajiri yangu. He, shangazi Kipusa, na mimi naondoka na nyie. Shangazi Kipusa bana, mimi nitakufa na njaa shangazi. Jamani jamani, mimi naondoka na nyie.
Binti, mbona unatembea mwenyewe usiku? Yaani nimekuonea huruma unavyotembea mwenyewe usiku, wanaweza kukufanya kitu kibaya. Hili eneo sio zuri kabisa. Alafu unaonekana una mawazo mengi sana. Nini shida? Una tatizo gani? Haupaswi kuwa hivyo.
Kwanza nashukuru kwa lifti baba yangu. Asante sana kwa lifti ulionipatia. Sikujua kama ile eneo sio zuri. Nilikuwa nimetoka katika mihangaiko yangu, natafuta kazi yoyote niweze kufanya ili niweze kupambana na hali yangu ya maisha. Kwa hiyo nilikuwa na mawazo mengi, nawaza huko nilikotoka sijafanikiwa na vitu vingine kama hivyo.
Kazi usiku huu binti, kazi gani ulikuwa umeenda kutafuta? Hmm? Nina kampuni unafanya ama umesomea vitu gani ambavyo labda ukipewa kazi unaweza ukafanya?
Hapana baba, wacha niwe mkweli. Mimi sijasoma, nimeishia darasa la 7. Kwa hiyo kazi ninazotafuta ni hizi kazi ndogo ndogo, kuosha vyombo, kupiga deki, kupika chai maofisini, kufanya usafi maofisini, kama inawezekana. Hizo ndo kazi ambazo nazitafuta kwa sababu zinaendana na elimu yangu ambayo niko nayo.
Binti mzuri na mrembo namna hiyo haujasoma? Hakuna tatizo. Basi nitakuagizia ofisini kwangu, utafika ofisini kwangu na nitakuangalia ni namna gani ya kuweza kukusaidia. Haupaswi kuwa namna hiyo, eh? Haupaswi kabisa.
Nashukuru sana mzee wangu. Yaani sikujua kama usiku huu bado milango ingeendelea kufunguka. Yaani nazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ukuu wake yaani ni mkubwa sana.
Usijali, labda imepangwa mimi na wewe kuweza kukutana na kuna mambo mazuri zaidi ambayo yanakuja. Wewe, hiyo business card yangu ina namba zangu, utanipigia, fika ofisini kwangu, tutajua namna gani ya kuweza kukusaidia. Kampuni yangu ni kubwa, ina kazi nyingi, unaweza ukapata yoyote ile ambayo itakao kufaa kwa wakati huo.
Asante sana baba, nashukuru sana.